Pia ikiendelea nchini, idadi ndogo ya vijana imejitokeza kujisajili, ambapo katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini ni wapiga kura 39 pekee ambao wamesajiliwa tangu shughuli hiyo kuanza. Kwa sasa kaunti ya Elgeyo Marakwet imesajili wapiga kura 223 pekee. Kulingana na Norbert Mutai ambaye anasimamia shughuli hiyo katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, mikakati sasa imewekwa kuhakikisha vijana wengi wanajitokeza kujisajili, huku akisema kuwa idadi hiyo bado ni ndogo sana ikilinganishwa na lengo la vijana 60,000 wanaotarajiwa kusajiliwa kabla ya kukamilika kwa zoezi hilo. Aidha, afisa huyo amewahimiza vijana kujitokeza kwa wingi kujisajili kuwa wapiga kura ili wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka ifikapo mwaka wa 2027. Kwa upande wake, Rogers Kitoo ambaye alifika katika kituo cha usajili amesema vijana wengi hawana ufahamu kuhusu shughuli hiyo na ameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhakikisha kuwa imewaelimisha na kuwafikia vijana wengi zaidi.
Tunatarajiwa kuandikisha wapiga kura wapatao 60,000 na kwa sasa katika eneo hili la Keiyo North tumeweza tu kuandikisha wapiga kura 39 na maeneo yale mengine kama Marakwet East wameandikisha wapiga kura 135 na Marakwet West wameweza kuandikisha wapiga kura 49 na Keiyo Kusini hawaandikishi wapiga kura kwa sababu wako na uchaguzi wa wao ambao unatakana ufanyike tarehe 27 mwezi ujao. So ile challenge ambayo tunapata sana ni vijana hawajitokezi, sijui kwa sababu wako shuleni ama colleges ama nini, lakini sielewi. Alafu pia hawana, tungependa pia wakuwe na ile moyo wa kuja kujiandikisha ili waweze kupiga kura wakati wa mwaka wa 2027.
So today I'm proud, nimeamua kuja mapema, although nilikuwa nadhani hata watu wako wengi, lakini surprisingly nikafika ni mimi peke yangu. But nahimiza vijana mkuje, tukue wengi cause hii Kenya ni yetu na tunafaa kuwajibika. I think the main thing ni hawana hiyo, like hawajainformiwa more about the, hawana more information ama hawako aware sana about kukuja kukata kura. But I think as time goes they'll come by.
Mtazamaji.